Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bwana ambaye ni CEO wa Wasafi siku ya jana bwana huko Ruangwa mkoani Lindi kwenye usiku wa Wasafi Festival bwana, kiukweli amewashangaza baadhi ya mashabiki pamoja na watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake, lakini pia wale wote ambao wameparticipate bana siku ya jana kwenye usiku wa Wasafi Festival huko Ruangwa bwana mkoani Lindi. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bwana siku ya jana jukwaani kuzungumza kusema kwamba anawaza siku yake ya kufa, nani ambaye atakayemfuta machozi mama yake mzazi. Hapana, amezungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, lakini pia Diamond amezungumza kusema kwamba anawaza endapo kama yeye atakufa bana Wasafi itaongozwa na nani. Lakini pia kitu ambacho amewaza Diamond ni kwamba anawaza ni aina gani ya kifo ambacho kitakachomtokea bwana mkubwa Diamond. Ni maswali ambayo kiukweli amekuwa akijiuliza Diamond siku ya jana jukwaani, na watu wengi sana kushangaa kuna nini ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond, mbona amefika mbali zaidi kuwaza masuala ya kifo, kwa sababu watu hawakufikiria hilo, kwa sababu watu wengi walifika pale siku ya jana kwenda kupata burudani kutoka kwa bwana mkubwa Diamond juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanaweza sana kucheza na jukwaa. Sasa amewasikitisha watu na kuwaacha kwenye simanzi baada ya Diamond bwana kudondosha hadi machozi, kuanza kuzungumza kusema kwamba anawaza nani ambaye atakayemfuta machozi mamake. Sasa maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakijiuliza kwa baadhi ya mashabiki baada ya hiki ambacho kimetokea siku ya jana huko Ruangwa mkoani Lindi kwenye Wasafi Festival bwana mkubwa Diamond. Watu walisema ya kwamba huenda labda ikawa Diamond anajitabiria kifo, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi baadhi ya mashabiki walikuwa wakimhusisha sana bwana mkubwa Diamond kujihusisha na masuala ya Freemason. Kwa hiyo huenda ikawa labda siku zake bana zimekaribia kufika, kwa sababu hao Freemason bwana, kuna kipindi fulani hivi watu walikuwa wakizungumza kusema kwamba inapofikia siku yako ya kufa, kwa maana kwamba unapokaribia kufa huwa unaambiwa kwa maana kwamba siku zimebakia kadhaa, basi unaanza kuwaaga wale watu wa karibu na nini, na mambo mengi sana ambayo watu waliyazungumza kipindi hiko kumwambia kwamba huenda Diamond naye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wanasupport masuala ya Freemason. Ni jambo ambalo kiukweli lilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Labda nikukumbushe tu kidogo kipindi fulani hivi hata mzee mzima Steven Charles Kanumba, star wa Bongo Movie ambaye hivi sasa tupo naye, wakati anakaribia kufa kiukweli alikuwa akifanya kama haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond siku ya jana. Alikuwa akijitabiria kifo, mara kwamba alikuwa akiimba nyimbo mbalimbali za Injili. Miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwa zikitrend kwa bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ilikuwa ikiitwa Nitainua Macho Yangu, na ni nyimbo ambayo kiukweli ilitrend sana na watu kuzungumza kusema kwamba hawa Mafreemason bwana, inapokaribia siku ya kufa huwa siku wanazielewa, kwa maana kwamba wanaambiwa ni siku gani ambayo utakufa. Na ndio maana Diamond siku ya jana bwana alizungumza hilo swala la kujitabiria kifo, na hii sio mara ya kwanza Diamond kuzungumza haya bwana. Kipindi fulani hivi aliachia hadi nyimbo ambayo ilikuwa ikielezea masuala ya yeye siku yake ya kufa itakuwaje, nani atakayemwambia mama yake asilie na nini, mambo mengi sana ambayo Diamond alikuwa akiyazungumza. Kwa hiyo amerudia tena kwa mara nyingine, na kipindi kile hivyo hivyo baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda Diamond bwana amejitabiria kifo, lakini baadaye tukija tukaona kwamba Diamond aliendelea kusurvive mpaka hivi sasa. Lakini kwa hili ambalo amelionyesha siku ya jana pia, basi watu wamesema kwamba huenda sasa ndio siku zake zimekaribia. Lakini mashabiki bwana, imekuwa ni kawaida yao tu kuongea, kwa maana kwamba sidhani kama kuna ukweli wote juu ya hili, kwa sababu ni mara kadhaa ambavyo Diamond kila anapojitabiria kifo lazima mashabiki wazungumze kusema kwamba siku za kufa kwa Diamond zimekaribia. Kwa hiyo hata hiki ambacho Diamond amekifanya siku ya jana, dhahiri shahiri kwamba mashabiki wameguess tu, lakini hawana uhakika halisi kama kweli Diamond atakata moto baada ya kujitabiria kifo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli nimeamua nikusogezea hapa kwenye Bio Media kwa hiki ambacho kimetokea siku ya jana. Na wewe mpenzi wa Bio Media, kama kufuatilia ile issue ya bwana mkubwa Diamond, uelewe kilichokuwa kinaendelea pale, kwa maana kwamba baada ya Diamond kuonekana kwamba kama vile amejitabiria kifo na kuwaza nini ambacho kitatokea baada ya kifo chake. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, Diamond siku ya jana bwana aliendelea kuwaburudisha mashabiki zake baada ya kulimaliza hilo swala kusema kwamba anawaza ni kifo gani ambacho kitakachomkuta. Baadaye tukaona akamuita bidada Zuchu, na ukweli ni kwamba kama ilivyokuwa kawaida yao bwana, huwa wanaweza sana kucheza na jukwaa, na Diamond bwana ilionekana na Zuchu wakikumbatiana, wakipigana mabusu. Hii ni kutuma salamu kwa wale wote ambao wamekuwa wakichukia mapenzi yao, kwa maana kwamba kuna baadhi ya haters ambao wamekuwa wakichukia mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na bidada Zuchu, na wengine kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana endana na Diamond, na mambo kuwa mengi sana mpaka watu wengine kumhusisha mamake na Diamond kusema kwamba Zuchu amekuwa akiforce tu kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini hata mamake na Diamond hapa anazungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote hataki kuona mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa sababu ni mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anajua ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Kama Diamond angekuwa anatoka kimahusiano na Zuchu, basi Diamond angeenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwao. Kwa dhahiri sheria kwamba kwa hiyo ambacho alikizungumza mama yake na Diamond, Zuchu amekuwa akiforce tu mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Hata siku ya jana tumeona Zuchu pia alimuuliza Diamond kwamba utanioa lini? Diamond alimjibu nitakuoa kesho kutwa, kwa maana kwamba ni kama vile kamchezo fulani hivi ambako anakacheza ili kuwachanganya baadhi ya mashabiki waone kwamba wapo katika masuala ya mahusiano ili waweze kufuatilia yale ambayo amekuwa akiyafanya. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Dada wa taifa all the way from Marekani ambaye anamzungumzia Mange Kimambi, mara kadhaa naye pia alikuwa akizungumzia swala la mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na madada Zuchu, na kufika mbali zaidi kusema kwamba atahakikisha huu mwaka utaisha lazima Zuchu na Diamond bana wataachana. Kwa hiyo ni swala ambalo kiukweli ukiachana na hilo ambalo nimekusogezea la Diamond kujitabiria kifo siku ya jana, pia Diamond amewadhihirishia wale wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya kwake yeye na bidada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond na Zuchu bana ni ngumu sana kuachana kama ni kweli wapo katika masuala ya mahusiano, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao hawaamini kama Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano, ila wanaisha kwamba ni mchezo tu, ni kama kagemu ambao wamekatengeneza ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu tayari wameshaelewa kwamba wanapolizungumzia swala lao la mahusiano kwenye mitandao, basi watu wengi wamekuwa wakilifuatilia. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni ile ambalo nimekusogezea hapo mpenzi Fadobo Media kwamba siku ya jana kwenye usiku wa Wasafi Festival ni mkoani Lindi huko Ruangwa, bwana mzee mzima Diamond ilionekana kwamba kama vile akijitabiria kifo, kwa maana kwamba alijiuliza kwamba kama akifa mama yake nani atakayemfuta machozi na Wasafi itakuwaje endapo kama atakufa, kwa maana kwamba ajui kifo gani ambacho kitamkuta Diamond, na wengi kuzungumza kusema kwamba huenda Diamond bwana siku zake zimekaribia za kufa, kwa sababu alishawahi kuhusishwa kutoka katika masuala mazima ya Freemason. Kwa dhahiri kwamba huenda tayari wameshaanza kumhesabia siku zake kama alivyofanya kwa mzee mzima Steven Charles Kanumba. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza, mashabiki wa bwana mkubwa Diamond wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond ameamua kufanya hivyo. Sasa wewe mpenzi Fadobo Media, nimeamua kusogezea hili ili uweze kudrop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. Unadhani kwamba ni kweli Diamond siku zake za kufa zinakaribia au aliamua tu kuzungumza lile ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section kama nilivyokuambia hapo. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bado kwa nami mwanzo mtufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.